Salatu wassalam ala rasulillahi al-amin Sayyidina Muhammadin Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Niwahusie ndugu zangu, suala la kwanza kabisa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, yatakikana tumche Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Maisha ya kilimwengu yasitupumbaze, ikafikia wakati kwa kule kupumbazika kwetu tukasahau majukumu yetu kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Mola ametuumba, ametuwekea utaratibu wa sisi kuishi, lakini pia akatufunulia njia wapi upite, lakini pia akaweka wazi, ukifanya hivi utakutana na hili, na ukitenda hili utakutana na lile. Isipokuwa tu ukaidi wetu wa kibinadamu ndio ambao unaotupelekea kusahau yale mafundisho ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia fadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin, tukumbushane, hakika ya ukumbusho unawafaa waumini. Ndugu zangu, tunakumbushana ili turudi katika mstari uliokuwa mzuri. Fa amma man tagha, ama yule ambaye aliyechupa mipaka. Ulichupa mipaka katika kufanya mambo ya shari. Kuna watu wanachupa mipaka, subhanallah. Na leo imekuwa rahisi sana na imekuwa jambo lepesi sana kwa jamii zetu na kwa mabinti zetu na hata katika jamii, hususan jamii tunazoishi nazo. Ndugu zangu, suala la wanawake kuingiliwa kinyume na maumbile ni jambo limedhihiri sana na linaendelea kudhihiri, lakini pia hata suala zima la masala ya jinsia za wale ambao wanapenda kufahamu kinyume na maumbile. Ndugu yangu Muislamu, haya mambo yametapakaa, haya mambo yanaendelea. Fa amma man tagha, hakika hao wamechupa mipaka na watu wanaendelea kuchupa mipaka. Vitu hivyo vinaonekana kana kwamba ni vitu rahisi tu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu Muislamu, tambua na kujua ipo siku tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yote yatakuwa wazi. Ukiwa unafanya siri, Mwenyezi Mungu ataifungua siri hiyo. Ikiwa unafanya siri ya kuona jambo hili lina siri, kwamba mimi najificha, ndugu yangu, litakuwa wazi. Na wewe ambaye unaendelea kutenda kwa wazi, ndugu yangu, ndio yatafunguka zaidi. Yote haya unajua shida nini? Wa athara alhayata dunya, watu wamepumbaika na dunia, watu wameghurishwa na dunia, tumeathirika na mapenzi ya kidunia. Dunia imetuteka kwa kiasi kikubwa, dunia imetujaa katika akili zetu mpaka tunasahau majukumu yetu. Tambua una majukumu yako Muislamu, tambua una majukumu yako Muislamu. Ni majukumu ambayo kila wakati yatakikana ukumbuke, saa baada ya saa, wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi, mwaka baada ya mwaka, yatakikana ujiulize Muislamu, nimetenda nini? Nimetenda heri au nimetenda shari? Kama umetenda heri, endelea kutenda heri, na kama umetenda shari, ndugu yangu, achana na hiyo shari. Wa athara alhayata dunya, anaathirika na dunia, anaghurika na dunia, anamsahau Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na ndugu yangu, masali haya yana majawabu humo humo. Ukighurika na dunia, sikiliza jawabu lake Allah analileta. Wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, hakika ya moto wa jahim, kwa maana ya moto wa jahannam, ndiyo mashukio yake. Moto wa jahannam ndiyo mashukio yake, hautoingia sehemu nyingine yoyote isipokuwa ndani ya moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto wa jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Mi'raj, Mtume alipokwenda, alipofika sehemu akaambiwa hapa ndiyo moto, watu wanaingia motoni. Mtume alitazama ule moto, lakini alimtazama yule mlinzi. Mlinzi wenyewe acheki, ni mtu ambaye alitabasamu, lakini kutabasamu kwake hata jino halijaonekana. Ndiyo mlinzi wa moto. Subhanallah. Ndugu yangu Muislamu, Naamini unaamini kwamba moto upo na unaamini siku ya malipo. Kama unaamini hivyo, ndugu yangu, kama hujatenda kheri, endelea kutenda kheri, na kama unatenda shari, achana na shari, ndugu yangu Muislamu. Fa inna aljahima hiya almawa, hakika moto wa jahannam ni mashukio yake. Ndugu yangu, nitatoa mfano katika maisha yetu ya dunia. Unaweza ukaathirika sana na dunia kiasi kwamba hata kule kumkumbuka Mola wako kuna nafasi ndogo sana. Kuna watu leo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, ima wana mali, ima wana vyeo, ima ni watukufu, lakini tayari wamefungamana na dunia, wamemsahau Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Inafikia wakati vile vitu Mungu alivyowafadhilisha vinakuwa viko juu yao mpaka wanamsahau Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Unamkuta mtu kila siku yuko bize tu, anytime, wakati wote yuko bize mtu huyu. Sasa hivi ninaongea na watu fulani, sasa hivi watakuja watu fulani, sasa hivi anakuja mtu fulani, mpaka wakati wa sala anausahau, mpaka kuswali anasahau kabisa. Na mtu huyu Allah amemfadhilisha, ana kila kitu unachokijua wewe, lakini subhanallah, msiba mkubwa, mtu huyu hana chochote anachojiandalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna aljahima hiya almawa, hakika mtu huyu yupo katika moto wa jahannam. Usihesabie moto wa jahannam kule tu, hata tunavyoishi katika ulimwengu. Kuna watu leo hii, ndugu yangu, hata katika maisha ya ndoa, kuna mtu nyumba yake anaona kama moto na anasema wallahi naingia shimoni. Subhanallah, maisha haya yapo kwenye jamii zetu. Yaani kuna mtu anaona kabisa nikienda nyumbani kwangu kwa mke naenda shimoni, yani naingia katika moto wa jahannam. Yaani nyumba imekuwa ni moto wa jahannam. Subhanallah. Lakini mama, mnasikia huko mnasababisha kuwa waume ni sehemu ya moto, wakati nyie lengo lenu ni litaskunu ilaiha, watu hawapati utulivu, wanapata kuingia katika shimo la moto. Subhanallah. Ndugu zangu, ni mtihani, na sisi tunaishi katika ulimwengu wa dunia. Yatakikana tuwe na fikra, tuwe na mawazo ya kufikiri. Ukifikiri kama Muislamu utarudi katika nafasi yako iliyokuwa nzuri. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Allah anakuja kumleta mtu mwingine. Wataalamu wa balagha wanasema kuna kitu kinaitwa mukabala. Allah anataja habari za motoni, sasa anakuja kutaja habari za peponi. Sikiliza uzuri habari za peponi, ndugu yangu Muislamu, alafu jitathmini, jiulize katika nafsi yako. Ikiwa umetenda kheri, utaona kabisa mimi mashukio yangu ni haya. Ikiwa umetenda shari, utaona mashukio yangu ni haya. Alafu Waislamu kuwa ni watu wenye akili, unatathmini alafu unasema ala, kumbe kuna hili baya nimelifanya, ngoja niachane nalo, na hata kama achana nalo, kama kuna kheri, ngoja niendelee kufanya kheri. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye aliyokofu akimkofia Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu atapata nafasi kubwa sana, atapata mashukio makubwa sana, atapata sehemu kubwa sana. Lakini mtu huyu wanaha nafsa 'anil hawa, hapa ndiyo kwenye kipengele kigumu. Aliikandamiza nafsi yake kutokana na matamanio, aliishinda nafsi yake kutokana na matamanio. Anil hawa, ndugu yangu, ishinda nafsi yako. Nafsi yako ndio ambayo inayokubeba ikakupeleka katika mambo machafu. Ikandamize nafsi yako, sema nafsi, mimi nimeshinda katika hili. Nabii Allah Yusuf ndani ya tukio lake na Mama Zulekha aliikamata nafsi yake akasema, nafsi usinipeleke huko. Lakini laiti kama ingelikuwa mimi na wewe leo hii katika maisha yetu haya, unasema ndio goli la penati, kajidondosha mwenyewe, mimi nafunga tu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndiyo nafsi, hii ndiyo nafsi. Wenzetu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliwasikia wanabashiriwa pepo kwa sababu walikandamiza nafsi yao. Mtu alisema, nafsi tulia, nafsi niache, usiniumize umize, usinikure Subhanahu wa Ta'ala. Ikandamize nafsi yako, utapata kheri. Miongoni katika kheri, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Rudi kule katika Ar-Rahman aya nambari 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waliman khafa maqama rabbih jannatan. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kule Allah kaleta kwa tamko lingine, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Allahu akbar. Hii ndiyo Qur'ani inaonyesha moja kwa moja, lakini huku amesema amma, kule amesema liman khafa maqama rabbih jannatani. Kuna tofauti kumbe, ujikandamize kweli. Ndio maana huku ikaja wanaha nafsa anil hawa. Kuna watu special, kuna watu maalumu, mtu ambaye amekubali kweli kweli, nafsi yangu mimi inanilazimisha kufanya maasi, lakini hapana, nafsi yangu mimi inanilazimisha nilale asubuhi wakati natakiwa niswali. Unasema nafsi, hapana, mimi nakwenda kuswali msikitini sala ya asubuhi. Lakini nafsi hiyo hiyo, ndugu yangu, usiku wa jana ilikuweka mpaka saa 6 ya usiku na ukaanza kutuma happy new year, happy new year. Unawatumia marafiki zako, unawatakia mwaka mpya huo. Lakini subhanallah, uliopita mwaka wa Kiislamu wewe ndio ulilala, wala hukukumbuka kusema mwaka mpya wa Kiislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye liman khafa maqama rabbihi jannatan, atapata pepo. Tena Allah amesema jannatan. Al-Imam Al-Qurtubi anasema katika neno jannatan, pepo mbili, maana yake kutakuwa na pepo ya kutulia, alafu kutakuwa na pepo ya mke pamoja na watumishi. Kutakuwa na pepo ya kutulia, unatulia ndugu yangu, huna mashaka tena ya kuumia, huna mashaka ya kuteseka, huna mashaka ya kuumia umia. Leo tunaumia, tunakwenda tu kila asubuhi